Tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe 31 mwezi wa 8 2024, tuna bahati kubwa sana wanaume wa Katoliki UWAKA tumesali misa na Baba Askofu Isaac Amani. Wanaume Katoliki tulikuwa nyuma sana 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 sana, labda kwa kutokujua au kwa kutokujitambua, lakini leo tumepata elimu nzuri sana. Kwanza tumetembelewa na mwenyekiti wa UWAKA Taifa, katibu mkuu UWAKA Taifa na makamu katibu Taifa. Leo Baba Askofu amezungumza mambo mawili muhimu. Amesema wanaume sasa tujitambue, hata kama tulijisahau kwa bahati mbaya, lakini sasa tuamke, tulelee familia yetu. Na kitu ambacho ametufundisha, amesema ni aibu sana baba kukimbia familia yake. Baba anavyokimbia familia anaacha mateso kweli kweli. Kwanza mama anateseka, watoto wanateseka, na baba huko huko anakoenda anateseka. Sasa hiyo elimu aliyotupa siku ya leo, tulikusanyika wanaume kama 1300 hivi na kuendelea. Wameitikia mwito mzuri sana. Kwa hiyo sasa hivi ni chachu nzuri, ni mwanzo mzuri wa wanaume kujitambua, na wale ambao hawakubahatika kuja wapate taarifa kwamba tumekutana, na Baba Askofu ametuasa kwamba kila tarehe ya mwisho wa mwezi wa 8 tufanye hizi sikukuu yetu ya wanaume Katoliki, na ametupa kazi moja. Ametuambia jamii ya wanaume hususan watoto wa kiume wadogo wamepoteza dira, wamekuwa hawana maendeleo, hawaelewi wazazi. Akatuambia sasa kuna namna tunatakiwa tufanye sisi wanaume Katoliki, tuanzishe shule maalum kwa ajili ya wanaume, kwa sababu Arusha jimbo letu halina shule ya wanaume. Sasa tufanyeje? Tumepitisha mchango pale, tumeotesha mbegu, tumeanzisha msingi. Kwa hiyo hii tunaendelea nayo mpaka tuhakikishe tumepata shule nzuri ya wanaume Katoliki jimbo la Arusha. Nitoe shukrani kwa dekania zote 8 za jimbo la Arusha walioshiriki, vyama vyote vya kitume, chama cha msingi kama WAWATA na UKOKATA, wameimba vizuri sana kanisani kuhusu swala la wanaume. Kwa hiyo niishie hapo, niwashukuru wote walioshiriki na sisi siku ya leo. Ni mimi Salvatore James Mrema, mwenyekiti wa UWAKA jimbo na ni makamu mwenyekiti UWAKA taifa. Asante sana.